Hatimaye tena tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi. Hii hapa sound ya Mgujosoni, sound ya baba la baba ya bomba nikiwa safi. Hatimaye tuko na burudani bomba zaidi na kwa jina la King Traitors au unaweza ukaita Prince Traitors, katika episodi safi kabisa tatu, baada ya kumaliza episodi ya pili. Sasa tuungane kwa kizaazaa zaidi hapa. Hii pia ni baada ya kutamba sana na episodi ya pili, tushusha tatu kitaalamu zaidi. Kwa nini hatima binti Shuye na Ukali Chang? Hebu tuanzie hapa. Hatimaye tukiwa tuwazidi kutamba kitaalamu zaidi, hebu tuguse mzigo katika mikono salama zaidi. Hii hapa sound ya Falo DJ. Tuanzie pale pale ambapo tuliishia. Basi wanasema wale Ghost Soldiers waliweza kuwavamia watu wawili. Hii sasa watu hao nao walikuwa kwa fiti sana katika mashwati, waliweza kugusa walikuja. Hii sasa mtu huyu kuna kitu ambacho alionyesha kama ni hali ya wasiwasi zaidi. Baada tu ya kuonekana ni kwamba kuna mtu ambaye alitupa mshale, hivyo waweza kutoka pale. Lakini kuna mtu alikuwa amevalia kinyago pembeni, aliangalia sana twa. Basi baadaye mtaalam kutokana na yale mapambano aliweza kujeruhiwa kidogo. Kwa sasa bibie alikuwa anawaza namna ya kuweza kumtriti mtu huyo. Kumbuka kwa saizi watu hawa ni watu ambao wako tena kwenye uhusiano baada ya kupishana kimitazamo zaidi. Yule binti aliona anyway, mzee huyu kaumia kwa ajili yangu, inanipasa lazima nimsaidie kutokana na kila ambacho kimemkuta. Basi yule binti alianza kumtibu The King. Hai sasa pindi ambapo anamtibu mtu huyo, mtu huyo alikuwa anaenda mbali sana kifikra. Anakumbuka maisha yao ya nyuma wakiwa katika upendo mkubwa zaidi, namna ambavyo binti alikuwa akimjali na kuhakikisha anamtibu pale ambapo anakuwa anapitia wakati mgumu zaidi. Hii ilimkumbusha sana mkali Chang Yang namna ambavyo binti Shue alikuwa akimjali sana. Hata binti alipata ile kumbukumbu tu. Kwa sasa ni kwamba binti ni kama amesha move on. Nafikiri kama kuna kitu kinaweza kaendelea baina yao wawili. Hai sasa aliona mtu huyo hata namna ya kujiweka mavazi yake kwa sasa anashindwa kutokana na kukosa balance katika upande ambao ameumia. Hivyo alihitaji kumweka vizuri zaidi mtaalamu. Ilikuwa ni kitu kama zero distance hivi. Mambo anajiuliza nimalize au inafanyaje? Chana leo tuichapi. Tutaichapa wakati mwingine. Basi mwanaume ashukuru sana. Lakini pia binti amwambia kitu kimoja. Anahisi watu hao wanaogopa mishale. Lakini kuna kitu alikiona katika kuki yule mtu. Basi wakiwa hotelini wanapata chakula kidogo, aweza kumuuliza huyo mhudumu tu juu ya ufahamu wa wale ambao wanaitwa Ghost Soldiers. Anasema baada ya kufanya repair katika Changding Bridge, katika lile daraja la Changding Bridge, kutokana na shida ambayo itokea katika lile daraja, hivyo watu hawa waliweza kuingia kuanza kuleta shida katika eneo la mji, na ni pindi tu ambapo daraja liliweza kuharibika. Anasema sio jeshi la watu wengi, ni takribani kama watu watano tu. Na sasa mkala anasema anahitaji kurejea ikulu kwa ajili ya kwenda kununua muda ili Lufeng azidi kusalia katika sentro, wakiwa anazidi kutafuta ushahidi zaidi. Na sasa upande wa pili kwa kiongozi mmoja mkubwa sana anakia taarifa kwamba shule hii endapo angeweza kukubaliana na kile ambacho anakitaka mfalme, basi wangeweza kuwa ni watu wenye nguvu sana. Sijui kwa nini anasema kitu kama hicho. Basi moja kwa moja katika baraza sasa, mawaziri wanasema mtu huyo hakika amefanya vitu vya hatari zaidi, hivyo hamna kitu zaidi ya kuweza kumhukumu. Na hata hivyo kuna waziri mmoja tu anasema kutokana na uvumi ambao upo juu ya Ghost Soldiers, Inaweza ikawa ni sababu ambayo ina muunganiko wa kesi ya mtu huyo. Hivyo lazima tuhakikishe tunapata kitu ambacho kina ukamilifu, tusije tukawa ni watu wa kuishutumu Shu family kwamba ni wakosefu. Lakini pia mzee baba alitoa pendekezo moja tu, anasema sasa tukimtoa yule, unafikiria nani anaweza akakaa kwenye kiti? Anasema Shu Cheng kesi hiyo ni kesi ambayo kwa sasa hatutaifanyia kazi mpaka tupate ushahidi wa kutosha. Lakini binti akiwa na mbamba anakumbuka kitu kimoja tu, aliambiwa katika eneo moja la milima ndani zaidi kuna kijiji kimoja cha wajane. Ajaribu kwenda huko, anaweza akapata mwanga wa kile ambacho anakitafuta. Lakini kuna binti alikuwa anapiga tizi moja la hatari sana kwa kutumia spear. Ni kizaazaa zaidi. Ajaribu kuangalia katika ile maeneo, lakini kwamba alikuta manyoya. Sasa aliona kuna kijiji kadogo sana pa pembeni, hivyo alikuwa anahitaji kuingia katika ile eneo ili aweze kupata mwanga wa kile ambacho anakitafuta. Hai sasa palipokelewa na mwanamama mmoja tu, baadaye kwamba kwa sasa ameweza kupotea, hivyo anahitaji msaada wa kuelekezwa juu ya sehemu ambayo anahitaji kwenda. Hai sasa mwanamama huyu pamoja na kwamba alikuwa mkarimu sana, aliweza kumletea maji bibi. Lakini binti baada ya kuangalia mikono ya mtu huyo, aligundua mtu huyo ana uwezo mkubwa sana wa kung fu, kwa sababu mikono yake ilikuwa ina muonekano kama mtu ambaye anafanya kazi za ukulima. Lakini sasa pia kuna kitu ambacho kilimshangaza baada ya kuiona poda fulani katika miguu ya binti huyo, kwa sababu anakumbuka kipindi wanapambana ni kama kuna alama aliweza kuwekea. Hata hivyo mtu huyo aliweza kumsaidia mwongozo tu wa sehemu ambayo anataka kuelekea. Lakini aliweza kufanya pia tekniki nyingine, akamshika mtu mwingine, akagundua kina mama wajane ni watu ambao wanafanya mashwati, yaani watu wenye uwezo mkubwa sana mashwati. Lakini sasa aliweza kupata ujumbe mmoja hivi kwamba akutane na mtu mmoja katika tempo, ataweza kumsaidia mwongozo wa kile ambacho anakitafuta. Basi pasipo mashaka yoyote, binti alifika katika eneo la tempo ili kwenda kupata mwongozo. Alikuwa ni binti huyu hapa. Asa mimi naitwa Yi Yang Yung, nimekuja kwa ajili ya kupatia unachokitafuta. Hii sasa mwanamama anasema kama wewe ni mtu wa serikali, ni nini ambacho